Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mzee Victor Kimesera, huyu ni mmoja wa waasisi wa siasa za vyama vingi hapa Tanzania na ni mwanachama na vilevile alikuwa kiongozi mwandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye alifariki dunia hivi karibuni jijini Dar es Salaam. Sasa kufuatia kifo chake hicho, Nape Moses Nnauye ambaye ni mbunge wa CCM ameandika kwenye Twitter yake kwamba pumzika mzee Kimesera, kwako tunajifunza siasa za kuvumiliana. Viongozi wa kisiasa tusipojenga utamaduni wa kuvumiliana, Tanzania itakuwa nchi ya hovyo kabisa kuishi. Nape ametweet, pumzika mzee Kimesera, kwako tunajifunza siasa za kuvumiliana. Viongozi wa kisiasa tusipojenga utamaduni wa kuvumiliana, Tanzania itakuwa nchi ya hovyo kabisa kuishi. Sasa Twitter hii ya Nape Moses Nnauye imetafsiriwa kwa namna ya tofauti kabisa. Wengi wanahoji kwa nini amemtanguliza mzee huyu apumzike kwa amani. Ni kweli alifariki, lakini ni kama amemtanguliza kwanza huyu mzee apumzike kwa amani, alafu pili akaja kusema kwamba viongozi wa kisiasa tusipojenga utamaduni wa kuvumiliana, Tanzania itakuwa nchi ya hovyo kabisa kuishi. Sasa wengi wanaitafsiri hii Twitter ya Nape kama dongo kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukizingatia kwamba wapinzani wamekuwa wakilalama kila kukicha kwamba demokrasia katika utawala wa Rais John Magufuli imebinywa. Hayo ni maneno ya wanasiasa. Lakini Nape vile vile amekuwa akitoa message zake kadhaa ambazo pengine zinakuwa ngumu sana kuzitafsiri. Je, anailenga serikali ya Magufuli ama analenga upinzani moja kwa moja, ama ni nini hasa ambacho amekikusudia pale ambapo ana tweet ama kuzungumza kauli hizi tata ambazo zimekuwa zikiibua minong'ono katika mitandao ya kijamii na katika platform nyingine za habari. Tafadhali hakikisha una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.